When you know God
Ukimfahamu Mungu
and concentrate your mind to God,
na ukazingatia kwa habari ya Mungu,
you don't need any prayer from anybody.
huhitaji maombi kwa mtu yeyote.
You become a friend to God.
Wewe unakuwa rafiki wa Mungu.
Maisha yako umeshatoa kwa Mungu.
You have already offered your life to God.
Kwa hiyo unahitaji ule mema hayo ambayo Mungu amekuandalia wewe.
You need good that God has prepared for you.
Lakini kuna mambo unayotakiwa kuyafuata ili ule.
But there are things you need to follow for you to eat, and you must eat.
Na lazima ule. Sasa hapa anasema
Here he says,
kuna mambo mawili anasema.
there are two things he speaks about.
Hizo ndo siri zenyewe.
Those are the secrets.
Anasema
He says,
mkikubali na kutii
if you're willing and obedient, you will eat the good of the land.
mtakula mema ya nchi. Sasa cha kwanza anze ukitii,
First, he says, if you obey,
ukubali na kutii
if you're willing and obedient, for you to eat the good of the land, the first thing he does
ili ule mema ya nchi. Cha kwanza atakachofanya ni kuondoa uovu na kuzuilia usipokee.
is to take away the iniquity that hinders you to receive.
Narudia.
I repeat.
Amesema ninyi mkikubali na kutii
He says, if you are willing and obedient, you will eat the good.
mtakula mema. Sasa utajiuliza, mbona mimi nimekubali?
You will ask, why I'm willing?
Mbona mimi nimetii?
I'm obedient.
Swali linakuja tu.
The question comes, if truly you're obedient, are you eating the good?
Kama kweli umetii, unakula hayo mema? Ukiona huli,
If you see that you're not eating, it means there's a place you're not yet obedient.
kuna mahali bado hujatii. Yawezekana kukubali umekubali,
It's true that you may be willing, but obedient, you are stranded.
lakini kutii umekwama. Ni kweli umeokoka,
It's true that you're saved.
hakatai kabisa.
He does not resist.
Sasa lazima safari nishinde.
Now, this time round, I have to overcome.
Nikagundua, aha.
I discovered,
Nikamwambia Bwana, sasa nifanyeje hapa?
I asked the Lord, now what must I do here?
Anasema, Josephat, umekubali
He said, Josephat, you're willing.
kunifuata, umekubali kunifuata, lakini hujatii.
You are willing to follow, but you're not yet obedient.
Nikamwambia mimi sijatii, nimetii sana mimi.
I asked them, I'm not obedient, but I've obeyed so much.
Alinibandika maswali magumu magumu.
He asked me difficult questions.
Akaniuliza, ni lini
He asked me, when
ulimkosea mkeo halafu ukapiga magoti unamwomba msamaha?
did you wrong your wife and knelt down and asked for forgiveness?
Nikamwambia mimi?
I said, I?
Yaani mpigie mtoto wa kike mimi magoti?
To kneel to a female.
Nikaanza kuuliza imeandikwa wapi?
And I asked Jesus, where is it written?
Nataka maandiko.
I want scripture.
Akaniambia nimesema kila ajikwezae atashushwa, kila ajishushaye.
He said, I have said, he that exalts himself will be humbled, and those that humble themselves will be exalted.
Nikamwambia kama mstari wenyewe ndio huu, haya nashuka.
And I said, if this is the scripture, then I will humble myself.
Nikamwambia lakini muambie asio wananinyanyasa kwa kufanya hivyo.
And I said to him, tell her to not to torment me.
Lakini wenyewe huwa wanatetewa sana. Sasa sijui sisi atatutetea nani?
They are actually,
Wewe pata tembea na Mungu, haleluya.
I don't know who is in our defense. You walk with God.
Atakupigania mwenyewe.
He will defend you.
Kwa hiyo hapa tunahitaji cha kwanza kabisa, kama tunatamani tutembee vizuri, tule mema ya nchi.
We really want to eat the good of the land.
Tukubali, lakini kwenye kutii.
Let us be willing in obedience.
Kutii sio kitu chepesi nyie.
It is not an easy matter.
Nini maana ya kutii?
What is the meaning of obedience?
Kutii maana yake ni kufanya kile kitu ambacho wewe hutaki kufanya, lakini unaambiwa ufanye.
Obedience. It means it's doing the thing that you do not want to do, but you are asked to do it anyway.
Hupendi na hutaki, lakini Bwana anasema ndio ufanye.
You don't like it, and you don't want it. But the Lord is saying, do it.
Ukifanya ndio utii.
When you do it, that is obedience.
Haleluya. Sasa tukifanya hivyo,
When we do that,
anaondoa ule ubaya kwanza.
He takes away the iniquity first.
Anatoa vile vitu vinavyofanana na babu yako na bibi yako na yani yale maisha ambayo yanafanana na watu wote,
He removes the life that resembles everybody else, which source is sin.
ambayo chanzo chake ni dhambi. Kwa hiyo lazima aondoe,
So he has to take it away.
halafu anaruhusu sasa mema ya kufuate.
And now he allows goodness to follow you.
Yanakuingia?
Do you understand?
Yanakuingia?
Do you understand?
Kwa sababu Mungu haleti vitu vyake kuliko na ubaya.
Because God does not bring his goodness where there is badness.
Ukishatolewa ubaya,
Once the evil is removed, you will eat the good of the land.
utakula mema ya nchi. Shika haya mawili naenda kusema.
Hold the two things I'm going to speak about.
Kiwango chako cha kukubali
Your level of willingness
kinasababisha uovu na dhambi na ubaya wa kila namna kuondolewa.
will cause the iniquity.
Kiwango chako cha kukubali
Your level of willingness
kitaendana vile vile na aondoe kiasi gani cha ubaya.
will go along with how much of iniquity he will remove.
Halo? Yanawaingia?
You understand?
Jambo lingine, kiwango chako cha utii
Another thing, your level of obedience
kitaleta kiwango kile kile
will bring the same measure
cha kula mema.
of eating the good of the land.
Kama kiwango chako cha kutii ni kikubwa,
If your level of obedience is greater,
mema yatakayokuja ni mengi.
the goodness shall be greater.
Kama kiwango chako cha kutii ni kidogo,
If your level of obedience is little,
kitakuja kiwango hicho kidogo cha mema.
the same measure of little of goodness shall come to you.
Kama kiwango chako ni cha kunena kwa lugha mpya na kushuhudia peke yake,
If your level is speaking in tongues and testifying,
basi utapata mema ya kuwa na afya njema.
you will get the good of having good health.
Hutauguaugua kama wengine.
You will not get ill like others.
Sasa kiwango chako cha kutii,
Your level of obedience.
tuko pamoja eh?
Are we together?
Kiwango chako cha kutii kikifika mahali kwamba hata mtoto akutukane unasema sawa, ndicho kiwango kile kile cha mema ya kujie.
When your level of obedience, when you are insulted by a child, you say it's okay.
Mema gani?
That's the level of goodness to come to you.
Watu kuleta chakula.
People to bring food to you.
Niendelee?
Can I continue?
Kwanza hicho cha kwanza umekubali.
Are you willing with that first one?
Halo? Mnanikamata vizuri?
Do you understand?
Kiwango chako cha kufanya kile ambacho hutaki kufanya,
The level of doing what you do not want to do,
lakini unafanya kwa sababu ya Mungu.
but you do it anyway because of God.
Mungu anaruhusu vile vinavyokukatalia, vile ambavyo wengine walishindwa kuvipata, vikufuate wewe, kwa sababu umekubali kufanya kile kitu ulikuwa hutaki kufanya.
God allows what denies you
Mungu analazimu, kwa sababu sasa umekubali, na vile vilikuwa vinakugomea na vyenyewe vinaamuliwa vikubali.
because now you're willing. What was quitting on you, God commands them to accept you.
Sijui kama mnanikamata kitu ninachoongea.
I don't know whether you understand what I'm speaking. Can I repeat well?
Nirudie vizuri hapo. Kile kitu ambacho wewe
That thing which
hupendi kukifanya, lakini kwa sababu ya andiko na kwa sababu ya neno la Mungu limekuamrisha ufanye, ukaamua kufanya, sio kwa ridhaa yako, bali kwa agizo la huyu aliye juu.
you don't like to do, but because of scripture and because of the word of God has commanded you to do, you decided to do it, not in your own will, but by the order of the one that is above.
Mnanielewa?
You understand me?
Sasa vile vitu na vyenyewe vinavyokugomea wewe na vyenyewe vinaamuliwa vikutii,
Things that are quitting on you, they are commanded to obey you.
na hakuna kitu kinachogoma kwenda kwa mtu kama utajiri.
And nothing quits on going to people like riches.
Mafanikio yanagomaga kwenda kwa mtu,
Success refuses to go to someone.
na ndio maana unakuta waliofanikiwa ni wachache, sio wengi.
That is why successful people are few.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa kadiri unavyokubali,
In as much as you accept,
ndio kijana wangu, mnamwona huyu eh?
you can see him.
Mnafikiri huyu alipenda kutoka kule chuoni anafundisha kule
Do you think he loved
Mzumbe aje kuhangaika na watu wenye mapepo?
Getting out of his teaching career to come and deal with demons here, it wasn't easy.
ilikuwa sio rahisi, lakini alikubali kutii.
But he was willing to obey.
Nikimtuma nenda hivi anaenda, nenda hivi anaenda.
When I send him go here, he goes.
Saa zingine anakaa pale kituoni wakati yuko Morogoro, vitu haviendi vizuri, lakini inabidi afanye tu.
Sometimes he stays in the center in Morogoro. Things are not going in order, but he has to do.
Sasa kutokana na utii wake, Mungu anaamrisha vitu vingine ambavyo asingetegemea kuwa navyo
Because of his obedience, God commands things he never expected to have to come to him.
vije kwake. Sasa mimi siwezi kukutajia siri zake.
Now, I cannot mention those secrets.
Nenda kakae. Tunamwona anaendesha Range Rover zake sasa hivi.
You can see him in his Range Rover.
Wewe unaye? Nafikiri inatokana kwa sababu ni mwalimu wa chuo kikuu au kwa sababu ni wa Efatha?
You think it comes because he's a professor?
Ni kwa sababu ya kutii kile ambacho hakutaki kutii.
It is because of obeying what he does not want to obey.
Hataki kutii, lakini aliamua kutii kwa sababu anajua mimi niliyesema ni mtumishi wa Bwana.
He decided to obey because he knows that I'm a servant of God.
Kwa unapotii
As you obey
kile kitu ambacho hutaki kutii,
the thing that you don't want to obey,
Mungu analazimisha vile vinavyokataa kukutii
God commands what does not want to obey you to obey you.
vikutii. Sasa angalie ni vitu vingapi vinagoma kukutii.
Now look at the things that are denying to obey you.
Unaandika.
You write them down.
Ulitaka kujenga nyumba nzuri, hujajenga mpaka leo.
You wanted to build a good house, you haven't.
Ulitaka ununue gari nzuri, limekugomea mpaka leo.
You wanted to buy a good car, you haven't.
Ulitaka ufungue biashara yenye kuingiza pesa, imegoma mpaka leo.
You wanted to open a profitable business.
Ulitaka kufanya hivi, vimegoma mpaka leo.
You wanted to do this.
Sasa viorozeshe vile.
List them down and ask Jesus, where have I resisted to obey?
Sasa muulize Bwana Yesu, wapi nimekataa kutii ili hivi viweze kunitii?
So that these things can obey me.
Yanakuingia.
Do you understand?
Ukimtii mtumishi wake kama hivi ninavyoongea, nikaagiza
When you obey his servant, as I'm speaking, I command
Bwana, mimi nikasema hapa wote lazima mlete milioni moja moja hapa.
the Lord. And I say, all of you bring 1 million.
We, hiyo milioni ilikuwa lazima uende upeleke mtoto shule.
And that million you were to take to school your child.
Lakini kwa sababu mimi nimesema, unabeba ile milioni unaleta.
But because of you take the money and bring it here.
Unajua kitakachotokea?
You know what will happen?
Kile ambacho umeshindwa kufanya kwa sababu ya wewe kuleta hela hapa, Mungu anachoenda kufanya, anainua watu wa kusomesha wale watoto wako mpaka mwisho.
What you had failed to do because of you bringing that money. God raises people to take your children to school to the end.
Analeta njia ya kusababisha kitu kitokee.
He brings a way to cause something to happen.
Iko siri kwenye kutii.
There is a secret in obedience.
Sasa hayo mema tunatakiwa kula sio ya mbinguni, ni ya duniani.
No, the good we are supposed to eat are those in the earth.
Hebu mwambie jirani yako, hivi vinavyozungumzwa sio vya mbinguni we.
Tell your neighbor the things being spoken of are the things on earth.
Niseme kitu.
Can I say something?
Niseme kitu.
Can I say something?
Niseme kitu.
Can I say something?
Ni rahisi sana unaweza kwenda jehanamu kupitia kanisani.
It is easier to go to hell through church.
Alisema kutokutii ni sawa na dhambi ya nini?
He says disobedience is like the sin of witchcraft.
Ya uchawi. Sasa muulize jirani yako, wachawi wanaenda mbinguni?
Now ask your neighbor, do witches go to heaven?
Sasa kama umekataa kutii, unajumulisha na nani?
If you're not willing to obey, you are summed up with who?
Na wachawi.
With witches.
Kwa ilipofika saa ya mimi kutii, nikiambiwa kushoto, yani utakuta tu namwambia Eliakunda naelekea Moshi.
When it comes to a time to obey, when I'm told go left, I tell Eliakunda, I'm going to Moshi.
Anashangaa. Wewe sasa, nikamwambia nipe funguo wa gari.
Christ said, give me the car keys.
Na kipindi sina gari narukia mabasi hata kama haifai.
Time, never had a car, I jump onto bicycle or a lorry.
Niko kwenye lori na ninginia. Nimeamrishwa.
Being ordered.
Angalia leo nilipo.
Look at where I am today.
Utii unanipa mema ya nchi.
Obedience is giving me the good of the land.
Utii unanipa mema ya nchi.
Obedience is giving me the good of the land.
Siri ya utii.
The secret of obedience.
Nani yuko tayari kutii?
Who is ready to obey?
Mungu akakupe mema ya nchi.
May God give you the goodness of the land.
Kuna watu wachache hapa, nitatoa mfano.
There are few people here.
Ibrahim akawa baba wa imani na chanzo cha baraka kwa wote wanaompenda Mungu kwa sababu ya kutii.
Abraham. He became the father of faith and the source of blessing to all that love God because of obedience.
Yakobo alienda kwa Labani na fimbo tu, akarudi na baraka tele kwa livyo alivyowatii wazazi wake.
Jacob, he went to Laban with a staff. He came back with blessing by how he obeyed his parents.
Alimtii Isaka na mama yake Rebeka.
He obeyed Isaac and the mother Rebekah.
Hivyo Mungu akapendezwa na Yakobo.
Therefore, God was pleased with Jacob.
Narudia.
I repeat,
Wewe unaweza ukawa hapa. Mimi si ndio babako wa kiroho, si ndio?
I am your spiritual father, isn't it?
Ninaposema ukalibeba lile kwa utii, Mungu anakuhesabu, kumbe huyu ana utii.
When I speak and you carry it with obedience, God counts you that this person is.
Kwa anakuridhia,
So he favors you.
anaanza kukupenda na yeye.
He begins to love you.
Yesu akasema hivi,
Jesus said,
siwaambii tena kwamba mimi nitawaombea.
I am not telling you again that I'll pray for you.
Baba mwenyewe anawapenda kwa sababu mmenipenda mimi.
The Father himself loves you because you love me.
Kwa hiyo kwa kadri unavyonitii mimi baba yako, ndivyo Mungu anavyoamrisha vitu vikutii wewe, kwa sababu unaonyesha una utii.
Inasmuch as you obey me, I, your spiritual father. That is how God commands things to obey, because you show obedience.
Kwa Yakobo kwa kuwatii wazazi wake.
So Jacob obeyed his parents.
Tunaenda kwa Yusufu.
We're going to Joseph.
Yusufu
Joseph
alienda Misri kama mtumwa,
went to Egypt as a slave.
lakini katika kuishi kwake aliwatii wazazi wake.
But in his living, he obeyed his parents.
Mungu akapendezwa naye.
And God was pleased with him.
Aliwatii wakati gani?
When did he obey them?
Alikuwa na utii kuliko ndugu zake wote.
He was obedient more than his brothers.
Ndio maana unakuta babake hakutaka aende kwa machungani, aende wapi, alikuwa anakaa naye nyumbani ili amtume, nenda pale, nenda pale, nenda pale.
That's why his father was staying with him at home and sending him.
Ndugu zake wakamuonea wivu.
His brothers grew jealous because the father loves him.
Kwa nini? Kwa sababu baba yake anampenda. Kwa nini anampenda? Kwa sababu ana utii.
Why does he? Because he's obedient.
Akiwa kule nchi ya ugeni, Mungu akamfanya kuwa mkuu kwenye nchi ya ugeni.
While in the foreign land, God made him great in the foreign land.
Alienda kama mtumwa, lakini kwa ile tabia aliyoonyesha kwa baba yake, Mungu akapendezwa nayo.
He went like a slave. But by the character that he displayed to his father, pleased with him.
Daudi katika utii wake kwa wazazi,
David, in his obedience to his parents,
yeye ndo alikuwa mtoto pekee anapenda kuchunga mbuzi nini nini wakati nini, na ndio alikuwa anapenda kutumwa na baba yake.
he was the only shepherd boy. And he loved to be sent by his father.
Kwa sababu ya hiyo Mungu akapendezwa naye.
Because of that, God was pleased with him.
Aliona ule utii kwa wazazi, akaona huyu nikimtumia hata nipinga.
He saw the obedience to the parents. He saw when I use him, he will never resist.
Ndio maana akasema nimepata mtu anayeupendeza moyo wangu.
That's why he said, I have found a man after my heart.
Hebu jiambie nafsi yangu, nafsi yako, Bwana, nimeamua moyo wangu pendezwa na Mungu.
Can you tell your soul, oh my soul, the Lord, I have decided my heart to delight in the Lord.
Amen. When you know God
Ukimfahamu Mungu
and concentrate your mind to God,
na ukazingatia kwa habari ya Mungu,
you don't need any prayer from anybody.
huhitaji maombi kwa mtu yeyote.
You become a friend to God.
Wewe unakuwa rafiki wa Mungu.